Leo tunataka tuangalie kwa habari ya hii issue ya watu kutekwa na watu kutokuonekana. Lakini hii mambo ya utekaji, mambo sijui ya watoto nini, vitu vya hovyo hovyo kutokea, vitu vinaumiza sana kwa kiujumla, vinaumiza sisi huku raia. Leo hii ukute mimi wanasema nimetekwa, mimi siwezi kutekwa, natolea tu mfano. Mimi nimetekwa, na maana familia yangu mimi itakuwa imeumizwa. Sasa kama familia yangu mimi ikiumizwa, tayari ile ni shida. Tayari ile ni shida, na mtu ambaye anapigwa jicho ni mmoja tu, mheshimiwa. Yaani ndo anapigwa jicho kwamba ni mheshimiwa. Lakini kumbe mheshimiwa katika mambo haya na yeye yuko na msiba, na yeye analia, lakini na yeye anatafakari, natengenezaje mazingira, na wazaje, nitokaje, niingiaje. Kwa hiyo hili swala la utekaji limekuwa ni tatizo sana kwa nchi yetu, limekuwa ni tatizo sana kwa sababu linaonekana kwanza limepuuziwa, kwamba watu wanaongea usiriasi, lakini linaonekana limepuuziwa. Kuangalia, yani wanaongea vitu ambavyo vinaonekana vina uhalisia, lakini ukiangalia watu wanapuuza. Umeelewa? Kuna kijana huyo ambaye alichoma picha ya rais, lakini mpaka saizi ametekwa, haonekani aliko, hatuelewi kinachoendelea. Kwa hiyo tunaomba tu serikali, tunaomba tu hata majeshi ya polisi wakati mwingine yamsaidie mheshimiwa ili haya mambo haya yakae vizuri, kwa sababu wewe kama upande wa jeshi watu tuseme wao hawapigiwi kura. Kwa kama wao hawapigiwi kura, maana yake hawana dukuduku zile za kugombea. Kwa hiyo wao ndo wanaweza wakapaswa sana kumsaidia mheshimiwa. Pia wakuu wa mikoa hawa wanaweza wakasaidia sana, wakamsaidia sana mheshimiwa. Kwa watu ambao wanaweza wakamsaidia sana mheshimiwa ni watu wa namna hiyo, wale ambao wanateuliwa teuliwa hao, kwa sababu wewe ukiteuliwa hata ukiwaumiza huku wananchi, lakini bado yule aliyekuteua anaweza akakuteua tena akipita mwakani. Kwa hiyo wewe unaweza ukatusaidia na unaweza ukamsaidia mheshimiwa rais akae katika hali ambayo ni ya usawa, ila usitegemee sana mawaziri au usitegemee sana wabunge, kwamba wabunge hao ndio watatusaidia, watamsaidia mheshimiwa. Hawezi kumsaidia. Saizi wako na dukuduku na wao kwenda kuchukua majimbo yao hiyo 2025 ili waweze kurudi tena madarakani. Kwa hiyo leo hii wanapiga mahesabu, wanakaa bungeni, lakini huku wanajua kabisa 2025 moto unawaka kule, kuna vimbunga tena vinainuka. Kwa hiyo mahali ambapo waliharibu wakaweze kutengeneza. Kila mmoja yuko very busy. Kwa hiyo Mungu wa mbinguni awabariki, lakini hili swala hili tunaomba serikali tuwalichukulia serious kulingana kwamba linaumiza na linaliza. Kwa hiyo ukizipata hizi taarifa zinakuwa zinaumiza. Kwa hiyo Mungu wa mbinguni awabariki sana.